Assalamu alaikum Tanzania, kama kawazi wapenzi watazamaji, ndugu zangu wapendwa, karibuni zaidi kwenye mfululizo na mwendelezo wa kazi nzuri wanaita Ndoa ya Makubaliano, episodi nambari 12. Asanteni kwa wale wote ambao mmesubscribe channel ya Mr. Mbega Official ndani ya YouTube, lakini hata kule TikTok Mr. Mbega pia mko nami sambamba zaidi, na wakubali miaka kama yote. Watu kibao in the house kama kawas, tukiwa na Johari Rama, kuna Latifa Abdul na huyu hapa anaitwa Eliminat Bernard kama kawas, Fatma Ngo niko naye sambamba zaidi, anaitwa Rehema Saidi, anaitwa Suveis kama kawas, anaitwa Zuhri Hamis, Najma Abdallah, anaitwa Oliver Lema kama kawas, Laila I4 niko naye sambamba, Hindu Sadiq mashallah, Farida tuko naye sambamba zaidi, Zainab, kuna huyu hapa anaitwa Haida Kimweri mashallah, bi mkubwa naye tuko naye sambamba bwana, na wengineo kibao. Asanteni sana wote wale ambao mna comment, mna like, mna share pia. Kwa ujumla karibuni sana kwenye hatua ifuatayo, na tunakuja kama hivi ni once again katika idara za Mr. Mbega Production, na hii ni sauti ya The Real Deal. Namna hii mpenzi mtazamaji, Sara aliondoka kwa Aldi akiwa amekasirika kwelikweli, akimweleza kuanzia leo asije akamwita tena wala kuomba waweze kuonana. Tunarejea mpenzi mfuatiliaji, hapa ni nyumbani anapoishi, sio mwingine tena, anaitwa Bian pamoja na binti mrembo tu ambaye anaitwa Tari.
Mas Bian.
Anamwita Bian. Bian bado amelala. Binti akachukua sekunde kadhaa za kumtazama, kumwangalia. Ameridhia kabisa huyu awe mumewe. Tatizo ni kwa mume tu, bado nafsi yake imekaa mguu mosi mbele, mguu pili nyuma. Hatari kweli kweli.
Mas, sholat.
Haya, hamka, ni muda sasa wa kufanya ibada.
Ngapain kamu di sini?
Imekuwaje tena? Muda wa kuswali sio, imekuwaje? Amke bwana, kama vile alivyomuomba.
Aku udah.
Si anakumbuka jana alivyomwambia awe anaswali, anahudhuria kwenye nyumba za ibada, pia anasikiliza darsa namna hiyo.
Yakin cuma bangun sholat subuh?
Sasa unaniamsha tu kwa ajili ya kuswali, kwani wewe hautaki angalau kuja kulala hapa? Ehe, unamaanisha kitu gani tena? Anaondoka, anaitwa Bian, anamkamata Tari kwa mara nyingine tena.
Udah.
Acha bwana, njoo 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 bwana, unakimbilia wapi? Acha kukasirika. Kwa nini nikasema kakasirika? Sijasema kwa nimekasirika.
Bukannya marah, nyium.
Sasa smile nione kama kweli hujakasirika. Tabasamu bwana.
Keras dong.
Furahi nione cheko lako basi mtoto, inakuaje? Binti akatabasamu. Anaona aibu, ni kawaida tu kwa kina mama watoto wa kike kuwa na aibu nyingi sana. Bwana yeye amka.
Ayo, ayo.
Haya basi, muda utani ushamaliza, amke kwa ajili ya kuswali bwana. Nisimamishe, nisaidie.
Udah.
Haya, nishamka basi. Unachelewa bwana, fanya mbio kweli kweli.
Allah. Ya.
Inabidi muamini katika yale mapangilio ambayo Allah ameyapanga kwenu au kwetu sisi binadamu.
Kita menurut Allah. Misalnya begini.
Mfano, labda wewe unaweza ukapenda A, yani labda katika jambo la kuoa, lakini Allah akakupangia B.
Tak
Anamaanisha ustadhi, unaweza ukampenda fulani, lakini Allah akakuandikia wewe uwe na fulani.
menikah, tentukan takdir
Sasa hatima yako ipo kwenye B na wala sio A, na inabidi uridhie katika jambo hilo.
dengan si yang terbaik.
Allah anajua kipi kilichokuwa bora. Mwenyezi Mungu anafahamu kipi kizuri kwako wewe binadamu.
Memiliki.
Angalia mbele uko namsikiliza ustadhi.
Boleh jadi
Sometimes unawezekana binadamu ukakichukia kitu, lakini kwako ndio kikawa kiko bora kweli kweli.
ada kebaikan. Jadi apa yang kita kejar-kejar,
Sasa anawafunza namna gani ya kuamini kadari na makadirio ambayo yanatolewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi binadamu.
kita dengan hati akan menjadi tenang
Na inabidi ukunjwe moyo, hakika Mungu ndiyo anajua kilichokuwa bora kwako.
apabila dengan lapang.
Unaweza ukachukia kitu kumbe kikawa ndio kizuri, na unaweza ukakipenda kitu kumbe kwako kikawa ndio kibaya. Namna hiyo.
Basi binti kama alivyomuomba jamaa anatekeleza, wahudhurie katika nyumba za ibada, asikilize darsa, basi na furaha pia amtriti kama mkewe. Binti furaha angalau inaanza kurudi, smile tunaliona kila nyakati, kila muda, kila sekunde. Mambo ya kulishana tena yameanza, yanaendelea.
Semangat ya.
Raha kwelikweli, mustarehe.
Pulang. Pasti.
Anamsindikiza, anamkabidhi leo mkoba wake. Mume anatoka anaelekea kazini, wanaagana wao. Subiria kwanza kidogo, hii inaleta raha. Mdogo mdogo ndio mwendo, ama kweli subira siku zote anamvuta kheri. Vumilia tu, stahamili. Alikuwa amesahau. Asante. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Namna hiyo anamwaga bwana mwanaume yule kidume. Sometime anafanya mazoezi, anapenda soka kweli kweli, tunaita football, mpira wa miguu. Anakwenda kushangilia, manake tayari amehudhuria, anamfutafuta jasho. Da, jamaa anaanza kusahau kucheza, anataka kubakia, lakini ndio hivyo, yuko kwenye mechi, yuko kwenye mazoezi. Supermarket, kutembea kwenye mall mbalimbali. Bwana we, inaleta raha kweli kweli, inaleta burudani pia, inafurahisha bian.
Zina sebelum menikah.
Ni muda wa kusikiliza darsa, kamletea kwenye simu. Inabidi ukwepe jambo moja zito kweli kweli na dhambi, na usikaribie, inaitwa zinaa.
Bukan hukum.
Na hata vile kukaa na girlfriend sijui na boyfriend kabla huko hamjafunga ndoa, hiyo inaitwa ni zinaa.
Zina cambuk
Kwa 100%
kali. Dalam Al-Quran
utaadhibiwa kama haujatubu. Kwa hiyo kaa mbali na zinaa. Epuka sijui demu wangu huyu, boy wangu sijui girl wangu huyu, hiyo hairuhusiki. Namna hiyo anakwepa darsa, rudi hapa. Bibi kamrejesha, anaitwa Darmi, mfanyakazi. Akae hapa sikize darsa. Sheikh anaelezea mambo ya zinaa.
dengan pezina perempuan syirik, dan pezina perempuan
Namna hiyo inabidi uoe moja kwa moja kukwepa zinaa, kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekikataza na amekipinga vikali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
dengan dan
Na suluhisho la kuikwepa zinaa ni kuoa tu.
dalam.
Namna hiyo basi moja kwa moja inaleta raha, inaleta burudani, inafurahisha pia kumuona Tari pamoja na Bian, angalau sio haba. Jana sio leo, na leo panapo hai na uzima na majaliwa haitokuwa kama kesho, na kesho ikifika insha Allah, panapo hai na uzima haitokuwa kama kesho kutwa. Ngoja tuone itakuwaje, mpenzi mtazamaji. Wow, anamfutafuta kidogo, alichafuka wakati anakula namna hiyo. Binti ana smile.
Teman-teman di sini pernah dengar filosofi santan nggak?
Sasa leo bwana, binti yupo katika mambo yake ya biashara, na huu ni mkutano wa kibiashara.
Ada yang tahu? Salah satu yang paling,
Leo anawatolea mfano wa kitu kimoja ambacho kinaitwa tui la nazi, au wengine wanasema coconut milk, kama kawas.
karena menurut saya,
Ina process ndefu kwelikweli mpaka ukaipata nazi na tui lake kwa ujumla.
pohon
Anawatolea mfano, inakuwa maganda yake ni magumu kwelikweli, na pia hata ukishatoa maganda ya juu bado nazi yenyewe inakuwa ni ngumu mpaka unapasua, na sio kupasua kupata maji, na lile gamba lake pia inatakiwa ikunwe au vile kusagwa upate lile tui la nazi.
santan ini dimasak dulu dengan api, gula
Sasa huu ni mfano ambapo yeye anawatolea, ni kama vile mwanadamu, thamani yako inawezekana isionekane kwa urahisi, lakini si kwamba we hauna thamani.
adalah
Amini kwa we thamani unayo, na hakuna mwanadamu hata mmoja asiyekuwa na manufaa.
bermanfaat. Ini keluar, kita harus melalui proses yang panjang.
Cha msingi hayo inakuwa ni majaribu kwako unapokuwa unapitia mitihani, stahamili.
Dan
Ni kama vile nazi imeonekana ikavunjwa, hatimaye ikasagwa, likapatikana tui lake.
kita, tapi karena sayang sama
Na hivyo ndivyo ambavyo tunapojaribiwa. Si kwamba labda Allah hatupendi, Mwenyezi Mungu anatuchukia, hapana, anatupenda, ndio maana anatujaribu.
orang.
Terima kasih buat Bu.
Wow. Jamani, hakika maneno ya hekima na busara, mpigeni tena makofi jamani.
Tangan sekali lagi.
Tari inakuwaje? Namna hiyo bwana. Leo katika mkutano wa kibiashara, lakini Tari kazungumza maneno ya hekima na busara kwelikweli.
Terima kasih.
Katika waliohudhuria alikuwepo Aldi, anamuita Miss.
Bu Tari,
Usiniite Miss bwana, wewe niite Tari, inatosha. Haya, imekuwaje umekuja peke yako? Ya, mimi niko single.
makanya segeralah dihalang.
Sasa fanya basi iwe ni jambo la official.
Mimi pia nataka, lakini ninayempenda yuko kwa mtu mwingine.
Cuma dianya masih sama orang lain.
Terus.
We kweli? Ya, kweli.
Paling nggak enak jadi orang ketiga tau.
Unajua ni ngumu sana kuikamata pipi na ukashindwa kuila. Anamaanisha kama angekuwa naye mtu basi angekuwa shamtambulisha, na kama ndoa ishapita zamani.
Assalamualaikum.
Anakuja anaitwa Ami, anapendaga Tari kumitamii.
Sahabat Tatari.
Rafiki yangu anaitwa Tari, mwanamke aliyofanikiwa kwenye biashara. Wewe usinitambulishe sana, unanitia aibu, asimsifie.
Mas
Sasa kushikana mikono kama hivi inabidi iwe kwa mbalimbali tu. Namna hiyo inaleta raha na burudani. Bado uko single? Samani.
sendirian ke sini.
Umekuja peke yako? Ya. Nimekuja peke yangu.
Sendiri.
Amekuja peke yake.
Belain jauh-jauh mau ketemu.
Amekuja kumsikiliza mistari, anataka kujifunza kutoka kwake.
Kekep bang.
Wow, bwana hii ni nzuri. Vipi?
Apa sih?
Kwani vipi?
Cakep.
Sikasema nzuri.
Seriusan lo dalam
Labda alisifia sura ya Aldi, lakini baadaye akabadilisha mada.
pertahankan
Anaitwa Ami bwana, ni mcheshi, ni mchangamfu.
Gue ngefans sama sahabat lo.
Mimi rafiki yako ni shabiki yangu kweli kweli, namkubali yani.
Aja.
Yani Aldi anamkubali Tari, anamshabikia.
Maksudnya?
Na pia anamsifia kwa ana moyo mzuri kweli kweli.
Gue nggak bikin lo susah ya.
Natumaini ndugu yangu hakupi wakati mgumu akimzungumzia Bian.
punya pacar.
Okay, kwani una girlfriend?
Bros.
Anaamua kubadilisha mada Ami kwa makusudi ili mradi wasiendelee kuzungumzia mambo ya Bian na Tari wataingia kwenye ndoa ya watu. Hii ndo maana Ami kabadilisha mada kwa makusudi.
Ima.
Inapaswa uwe na hekima na busara. Namna hiyo unaweza ukaamua jambo hata bila watu kupishana maneno wala kupishana kauli.
Lucu ya?
Ndivyo alivyo mzoee tu. Ami ni mwingi wa furaha na matani kwa wingi.
Semua.
Sasa vipi?
Bantu
Unaweza ukaendelea kunisaidia? We anataka kujifunza awe ni mento wa Tari.
jadi mentor.
Yani mento sio kama vile tunavyozoea sisi kuitumia. We mento, mento yani kama mkufunzi, mtu anayekuongoza, mtu anayekusimamia katika baadhi ya mambo na kukupa ushauri.
Teman gue.
Anakuja anaitwa Bian. Anashangaa kumkuta Aldi anazungumza na Tari. Nakumbuka hapendi Aldi, kumbuka Aldi anajua siri nyingi sana za Sara pamoja na Bian.
Gue duluan ya.
Haya, sisi tunaondoka. Ndio maana hapendi Tari awe na ukaribu na Aldi.
Waalaikumsalam.
Nimesahau mkoba wangu, basi subiri kidogo. Binti kauchukua. Namna hiyo.
Ngapain ada Aldi di sana?
Haya, imekuwaje tena Aldi yuko kule?
Karena
Si anajifunza mambo ya biashara pia na yeye anasikiza semina mbalimbali, anapata muda tena.
Bisa?
kan acara untuk umum.
Ya, hata hivyo haikuwa katika vichochoro, ni kwenye kadamnasi bwana. Ehe, mnazungumzia vipi sometime kwenye simu au kwenye WhatsApp? Binti anasema ndio, wanazungumza muda mwingine. We.
Ya,
Sasa unakasirika kitu gani jamani?
lagian dia
Si ni ndugu yako.
Gue udah bilang jangan deket-deket.
Mimi sitaki, lakini wewe karibu naye bwana. Kwa nini?
Gak suka.
Sitaki tu.
suka harus ada
Sema hutaki kwa sababu gani? Nimeshakwambia sitaki, sipendi. Jamani anza kuweka wivu nini?
kelakuan kamu kayak suami.
Sema bwana una wivu, si useme ukweli. Sina wivu. Anakataa, anasema hana wivu. Una wivu bwana wewe, nishasema sina wivu. Sema kweli. Hauna wivu wewe? Eti wapenzi watazamaji, kwa mnavyomuona Bian, hana wivu kweli huyu? Hajaanza kuwa na kawivu. Binti anamuuliza, huo ni wivu wote huo? Maana yake akijichanganya akimwacha Tari, Aldi anaweza kumuoa. Si ni binamu yake bwana. Jichanganye tu. Ukisema ni cha nini wenzako anawaza watakipata galini.
Assalamualaikum.
Asalamu alaikum, ni siku nyingine tena. Anakuja Darmi.
Biannya ada?
Biani yuko?
Mas Bian.
Hapana, Biani yuko zake ofisini kwa sasa.
Aldi?
Yuko mkewe Tari, akasikia sauti akaja kumpokea Aldi.
Ipan?
Kimetoka kwa mama. We mama, ya.
Sorry ya.
Zawadi kutoka kwa mama mkwe.
Iya, nggak apa-apa. Ya ampun, Ma.
Anaangalia vitu alivyoletewa, itabidi nimpigie nimwambie asante.
Halo, assalamualaikum, Ma. Mama
Anamsalimia mama, asalamu alaikum, na zawadi pia alioletewa, anashukuru.
banyak ya, Ma?
Basi namna hiyo.
Iya, ya.
Ya, asante sana, asante kweli kweli.
Masuk, masuk yuk.
Basi karibu ndani bwana, angalau apate kikombe cha chai.
Thank you.
Aku
Asante, haya kaa hapa. Inapendeza kweli kweli, angalau Tari anapata mtu wa kuzungumza naye kwa furaha kidogo.
Mas ganteng.
makasih ya.
Asante sana kwa kuja, asante sana kwa kunitembelea.
Aja. Gue langsung ya, nanti salam.
Basi naondoka, msalimie Biani akija, basi sawa.
Salam.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Lakini kabla hajafika mbali, anaitwa Aldi, Biani amefika. Bwana, hii ni kesi.
Ngoja tuone itakuwaje, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Ndoa ya Makubaliano. Pian anaupotezea mkono. Da, sasa ikabidi asionyeshe chuki ya dhahiri shairi mbele ya mkewe, ikabidi akubali. Mimi na haraka kidogo, itabidi niondoke.
Assalamualaikum.
Asalamu alaikum. Jamaa amekasirika kweli kweli.
Tumben Mas pulang cepat.
Mbona leo umerudi mapema? Kwa nini amekuja hapa? Imekuwaje kuwaje?
Kamu pulang cepat.
Nakuuliza kwanza, umerudi mapema, kamata kwanza kikombe cha chai na kuulizia kuhusiana na Aldi. Ameleta mzigo kutoka zawadi kwa mama.
Mama nitip.
Hicho ndicho kilichomleta hapa.
Kenapa mama nggak minta aku yang ngambil?
Sasa kwa nini asingeniomba mimi mwenyewe nikaleta? Sijui, sina idea. Aliwaza kitu gani mama? Bwana mpenzi mtazamaji, tunaweka alama na nukta na kituo, tunarudi kwenye hatua ifuatayo tuweze kufahamu kipi ambacho kitakwenda kutokezea hata pia kujiri. Asante sana.
Berbagilah rasa cinta.